Anavunjika na kuachia, anavunjika na kuachia, anavunjika na kuachia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za Bwana zipite kama umeme, zipite kama umeme, zipite kama umeme. Hebu inua juu kabisa mikono namna hii. Kuna nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Kila mtu aliye na huduma ya kuimba ndani, walio na kipawa cha kuimba, lete upako kwa ajili ya kipawa cha kuimba. Kipawa cha kuimba, mara ya kwanza pokea moto, mara ya pili pokea moto, mara ya tatu unakiinua hicho kipawa, unakiinua hicho kipawa, unakiinua hicho kipawa. Walio na kipawa cha kuimba, nguvu ya Mungu inashuka kama umeme ndani. Yes, nguvu za Bwana zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu. Yes. Jesus, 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 Jesus. Hebu inua mikono mliobaki, inua mikono mliobaki. Hiyo, inua tena juu, inua tena juu. Yes, inua tena juu. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Inua juu, inua juu. Walio na huduma ya maombi, wamama waliotengwa kwa ajili ya kuomba, ninaita fire ya Bwana ishuke juu yako. Walio na kipawa cha kuomba, ninahesabu mara ya kwanza, ninahesabu mara ya pili, ninahesabu mara ya tatu. Receive the Holy Ghost fire. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Roho Mtakatifu apite juu yako kama moto. Yes. Nguvu za Bwana zipite kama moto juu yako, zipite kama moto juu yako, zipite kama moto juu yako. Pokea moto Bwana juu yako, pokea moto Bwana juu yako, zipite kama moto juu yako kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Nguvu za Bwana zipite kama moto ndani yako. Yesu akutenge kwa ajili ya utumishi wako. Yesu akutenge kwa ajili ya kazi yako. Yesu akutenge kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi. Akutenge kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jesus, Jesus, Jesus. Asante Bwana, asante, asante Bwana Yesu. Amen. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako. Siku ya kesho tujitahidi kuwahi ili tuwe na muda mzuri, ili tuwe na muda mzuri wa kutosha.
Kesho tuwahi sana, kesho tuwahi sana. Naona mtumishi kwa sababu ya muda ameishia njiani, kwa tunahitaji muda mrefu kwa kweli. Kwa tunahitaji kuwahi saa 9 tufike, alafu yeye asimame saa 10:30 kamili, alafu awe na muda mrefu wa kufanya huduma ya kufundisha, lakini pia na huduma ya maombezi. Kwa tujitahidi kesho kuwahi. Lakini kesho kutwa Jumamosi nadhani ndio ile tufanye ile ibada ya asubuhi. Kesho kutwa Jumamosi tufanye ibada ya asubuhi. Ina maana Jumamosi pia na ibada mbili, lakini pia Jumapili tutakuwa na ibada mbili. Kwa tujitahidi kutunza ratiba hizo ili kwamba kile ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kitimie katika maisha yetu. Najua tunahitaji sana msaada wa Mungu, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwa sababu ya kiu yetu na uhitaji wetu. Basi sisi wakiwa waaminifu kwa yale ambayo tutakayofanya ili tupokee, kwa tujitahidi tufike mapema, alafu tuweze kukamilisha.
Tawanyika kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakuchoma, tunakuamuru kwa jina la Yesu.
Naomba nikaribishe Mchungaji Mwita aje aombe kwa kushukuru na kuahirisha ibada ya leo.
Basi ninaomba usimame kwa kumheshimu Mungu. Simama na kumheshimu Mungu, halafu tulia ili tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mfalme wa amani, Mungu mkuu, wewe utendaye mambo makubwa, mawazo unayotuwazia ni makubwa, na ndio maana unaachilia msaidizi kwetu, unaachilia kiongozi, unaachilia nguvu yako juu yetu, ili tusaidie kuweza kuyatenda mapenzi yako. Ni kweli Baba, umetuita tukutumikie, lakini tumefika sehemu Bwana, tumeacha makusudi yako, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ndio maana roho wa huduma alikuwa ameondoka, lakini nikushukuru kwa ajili ya kumtumia mtumwa wako na mjoli wako ambao umemleta kwa makusudi yako makubwa. Baba, angalia, umeleta tena vipawa na huduma katikati yetu. Mungu, ukashughulike na mioyo yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao Mungu wamepokea nguvu mpya na wamepokea vipawa na huduma mpya tena. Bwana, wakatembea kwa utukufu wa jina lako, wakatembea kwa wingu hili. Mungu akauone mkono wako na nguvu zako. Tunapoondoka tunahitaji msaada wako tena, hata kwa ajili ya siku ya kesho, ukatukusanye kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, ukatulete hemani mwako Jehova. Watoto wako wa kike na wa kiume na wakabidhi mikononi mwako, wanapoondoka mahali hapo watangulie, wafunike kwa damu na kwa mkono wako, kila wanakokanyaga na wanakokwenda, Mungu kawasaidia na kuwatetea. Libarikiwe jina lako hata kwa ajili ya mjoli na mtumwa wako, msaidie, mtie nguvu tena, hata siku ya kesho anapoamka asubuhi kusimama kwa ajili ya kazi yako. Mungu mpe mafunuo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nikushukuru Baba kwa ajili ya madhabahu yako, utaendelea kunena nasi tena katika jina la Yesu